Again, don't please don't call me arrogant because what I'm saying is true.
Na ningeomba msiniite tena mimi kuwa mtu wa kiburi kwa sababu ninachokisema ni cha kweli.
I'm European champion, so I'm not one of
Mimi ndiyo mshindi katika kanda ya Ulaya.
the bottom. I think
Mimi sio mmoja kati ya wale walio chini, na pia nadhani mimi ni mtu muhimu sana katika klabu yangu.
of the bottle. I think I'm a special one.
Nani kakwambia maringo na majigambo yana umri wewe? Kama ulifikiria hivyo, basi hali ni tofauti sana kwa kocha wa Chelsea Jose Mourinho, ambaye yeye hutumia mdomo kuwanyong'onyesha adui zake kama si kuwamaliza kabisa. Ni swala kawaida sana kuamka asubuhi na kukutana na picha ya kocha huyu kwenye kurasa mbele ya gazeti lolote lile. Hayo ndo maisha yake, lakini tambo zake haziishii hapo tu. Pia anatuhumiwa kuwa mtu mwenye tabia ya kushambulia kwa maneno wenzie ndani na nje ya uwanja. Kile kilichotokea kwenye mechi kati ya Chelsea dhidi ya Southampton, mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza maarufu kama EPL, si kama shirikisho la soka nchini Uingereza FA walifumbia macho, bali walikuwa wakichunguza na kujua adhabu gani ni sahihi ya kumpatia kocha huyu. Chelsea ilifungwa katika mchezo huo magoli 3-1 pale pale darajani Stamford, na kwa kuwa wahenga walisema mwanguka utafuta wa kuanguka naye, basi Mourinho akamtuhumu mwamuzi wa mchezo huo Robert Madley kuwa hakuchezesha kama ilivyopaswa iwe. Na kama haitoshi akawapa ujumbe huu shirikisho la soka nchini Uingereza FA.
And I repeat, if the FA wants to punish me, they can punish me.
Na narudia, kama FA wanataka kuniadhibu, waniadhibu.
They don't punish other managers. They punish me. It's not a problem for me.
Mbona hawawaadhibu makocha wengine waje waniadhibu mimi?
But I want to repeat because I think
Hilo sio tatizo kwangu, lakini nataka nirudie, kwani
my players deserve it. Chelsea fans deserve it.
wachezaji wangu wanastahili ushindi, mashabiki wa Chelsea pia, na hata mimi mwenyewe ni mshabiki wa Chelsea, hivyo nastahili ushindi.
I am a Chelsea fan too. And I want to say it again. Referees are afraid to give decisions for Chelsea.
Na sasa taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Uingereza FA imetoa majibu ya kumfikia Mourinho kwa kumpiga faini ya dola za Kimarekani 75,000, pesa ambayo ni sawa na shilingi milioni 150 kwa pesa zetu za hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia akae mbali na benchi la ufundi la Chelsea kwa mchezo mmoja ligi kuu pale nchini Uingereza, pale ambapo Chelsea itawakaribisha Aston Villa pale pale darajani Stamford. Hizi ni habari mbaya kwa kocha Chelsea Jose Mourinho kufuatia pia ule mkasa wake na daktari wa timu hiyo Eva Carneiro, ambaye pia aliwahi kukutana na mdomo wenye maneno makali wa kocha Jose Mourinho. Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, tukamilishe dira michezo kimataifa kwa hii kauli toka kwa mshambuliaji raia wa Ivory Coast Wilfred Guémiyandi Bony, ambaye sasa anamuomba kocha wa Manchester City Manuel Pellegrini amkabidhi rasmi majukumu ya Sergio Aguero ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha mwezi mmoja kutokana na majeruhi aliyopata wakati aitumikia timu ya taifa ya Argentina. Wilfred Bony toka asajiliwe na City akitokea klabu ya Swansea City amekuwa muda mwingi akiutumia kwenye benchi, huku mechi mbili tu ndiyo alianza kwenye kikosi cha kwanza toka msimu huu uanze. Weekend hii Manchester City watawakaribisha klabu ya FC Bournemouth pale pale nyumbani kwao City of Manchester ama Etihad, lakini bado kocha wa timu hiyo Pellegrini hajapata jibu la nani ampange mbadala wa Aguero. Lakini sasa baada ya kauli hii ya Bony, huenda akampa nafasi ya kuvaa jezi na kuanza katika mchezo huo. Kutoka mikono salama ya meza ya Dira Michezo Kimataifa, mimi jina langu ni Geoffrey Pangapanga Jr wa Mlimani TV, elimu kwanza.